Ambaye alikuwa na imani, alimtumaini Mungu, kwa sababu wakati alipewa mtihani, hiyo mtihani yote aliweza kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana alipitia katika majaribu, akawa mgonjwa, akawa kipofu, lakini hakuweza kudidimia kumtumikia Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Aliweza kuvunjika, lakini utukufu ulizidi kuwa ndani yake, kwa sababu imani yake alijenga kwenye mwamba ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wengi wameshindwa kusimama katika huo msingi. Wakati majaribu yanakuja, unakuwa mtu wa kutapatapa na kuhangaika, wanakuwa vuguvugu katika wingi. Kuna mtu amesema hapa ya kwamba boma hili la mama Finike liko sawa kweli, lakini nataka nikujibu ya kwamba boma liko sawa, lakini kuna kitu kile ambacho Mungu amepanda katika mji huo, na anahitaji wale ambao wanainuka kwa ajili ya kile kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutafuta anakutafuta kwa nguvu zote, maana mkono wa Mungu ni mrefu na Mungu anaweza. Hata ujifiche wapi kama Yona, lazima atakutafuta na akupate. Kwa hivyo jukumu ni kwa nyinyi watoto ambao mmebaki kushikilia neno la Mungu na kusimama katika huo msingi ili muweze kufufua mji huu. Haleluya. Hata ukisema kanisa liombe, pasipo wewe mwenyewe kuinuka na kutafuta uso wa Mungu ni bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba kulikuwa na mkutano kule mbinguni, wana wa Mungu walipohudhuria katika ule mkutano, shetani alipatikana pale, na Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi? Akamwambia, natoka ulimwenguni kutembea na kuzunguka zunguka huku huku humu na huku. Haleluya. Lakini alimuuliza ya kwamba umeona mtu wangu mkamilifu na mwelekevu, mtu wangu Ayubu? Akasema huyo mtu anakudanganya tu, ni kwa sababu wewe umempatia vyote, lakini ngozi kwa ngozi, mtu atatoa yote kwa ajili ya uhai wake. Haleluya. Kumaanisha wewe mwanadamu lazima uweze kujisacrifice kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lazima uweze kubali majaribu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Usimpende Mungu kwa ajili ya mema, usimpende Mungu kwa ajili ya baraka, lakini umpende Mungu kwa ajili ya shida ambazo unapitia, maana ni upanga mkali neno la Mungu. Haleluya. Ni kipimo cha imani. Wakati imani yako inaponolewa, lazima ukubali kunolewa kama panga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakuweza kumkufuru Mungu, lakini katika yote aliweza kuvumilia, akaendelea kumtukuza Mungu. Shetani hakumwacha, aliendelea kumfuata. Nakumbuka kwamba shetani kulipokuwa na vita kule mbinguni, shetani alitupwa hapa duniani. Wakati alipokuja, alikuja na hasira kutafuta mimi na wewe. Haleluya. Kwa hivyo kama unatarajia mema ukiwa mtumishi wa Mungu, nataka kuambia jiulize, ulipokea namna gani? Ulisikia ndarama ikipiga ukakuja kwa sababu ya mpigo wa ndarama, ama ulisikia ni wimbo ulikuja kwa sababu ya kucheza, ama ulikuja kumtumikia Mungu kwa nafsi zako zote? Lazima ukubali majaribu yanapokuandama kama wewe Mkristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jukumu ni wenye nyumba na boma watafute uso wa Bwana, wamfuate Yesu Kristo. Bwana yeye ndio suluhisho ya yote, kwa sababu Ayubu hakuhangaika, Ayubu hakubabaika, lakini alisema vyote Mungu alinipa, tena ametoa jina la Mungu likainuliwe. Kwa hivyo wakati unapopitia katika vishindo na majaribu ya dunia, ni lazima utafute uso wa Bwana, ni lazima utafute kanisa la Mungu, ni lazima utafute maombi, ni lazima ukae katika kutubu na kuomba, katika utukufu wa Mungu upatikane pale. Lakini ukikaa ukitafuta kanisa likuombee, hakuna siku kanisa litakupeleka katika ufalme pasipo wewe mwenyewe kutafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Wakristo tunafanya neno la Mungu linatukana, kwa sababu Wakristo wa kwanza walivumilia, walivumilia njaa na mateso, wengine wakapelekwa gerezani, wengine wakasulubiwa vichwa chini, wengine wakakatwa. Haleluya. Lakini hawakuweza kumwacha Mungu. Walichukua maisha ya dunia kuwa yote ni bure, wakaona kwamba ni mapito, wakachukua vitu vyote wakavitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini sisi wenyewe hata kujitolea kwa kazi ya Mungu inakuwa ni bure. Unaona ya kwamba nitasumbuka nini nikienda kanisani, wacha mimi mwenyewe nihangaike kwa sababu ya maisha. Lakini utahangaika mpaka mwisho, kwa sababu kuna mtetezi mmoja ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Yeye ndiyo msaada wetu wakati tunapomkimbilia, wakati tunapomlilia, yeye yuko karibu nasi na yuko tayari kutuokoa. Huyu mama watoto wake wote waliaga, wengine na mwingine mkasema alipotelea nje, Unafuata mfuano wa mama kweli? Haleluya. Yesu, unaweza tenda mema kwa ajili ya mama, na nafsi yako iko wapi? Haleluya. Maana nafsi ni kitu cha maana sana katika ulimwengu. Wengi tumesahau ya kwamba mwili huu utarudia mavumbi. Unashughulikia mwili kushinda neno la Mungu. Tunakuwa na masumbuko mengi, lakini kuna sahau ya kwamba kuna mtetezi mmoja ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, na akasema pale msalabani, yote yameisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi maboma zetu zimeharibika. Haleluya. Wengi tunalia kwa ajili ya ndoa, wengine wanalia kwa ajili ya maisha yamekuwa magumu, wengine wanalia kwa ajili ya umaskini, lakini vyote ni bure, vitapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote unahitaji, hata kama magumu, maana mwili utarudi katika mavumbi, lakini kuna mwili ambao tutavishwa wakati nafsi inapotenda mema, itavalishwa mwili wa utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuhangaika na kutapatapa kwa ajili ya maisha, maana Yesu Kristo yuko karibu nasi. Najua kuna wengine wamekufa moyo kwa ajili ya maisha, ndoa zao zimekuwa ngumu. Kuanzia mstari wa 23, mistari mitatu. Bwana Yesu apewe sifa. Yote yatapita, lakini kuna kile kitu utaitishwa mbele ya Mungu. Baada ya kukaa maisha mazuri, umekaa maisha ya amani, umekuwa na ushuhuda wa kutosha ndani ya maisha, lakini wakati unapokufa kuna kile kitu ambacho unaitishwa. Haleluya. Sikia hiyo wimbo. Ilonda kwinzira yabaku. Wakati unapoenda Nairobi, unaenda kukata tikiti, si ndio? Hiyo risiti ukipewa ni kumaanisha ya kwamba umelipa fare. Ukifika kule unaonyesha, wanajua huyu alilipa, yeye anastahili kusafiria katika hili gari. Na neno la Mungu tikiti ni nini? Haleluya. Haleluya. Alisema ya kwamba ninaenda, lakini nawaachia msaidizi ambaye ni Roho. Lakini tumeacha Roho wa Mungu kando, tumekuwa watu wa kushughulikia mwili. Tunahitaji watoto wetu wasome vizuri, tunahitaji tukule vizuri, tuvae vizuri, tunahitaji tuwe na mali mingi, tunahitaji mafanikio ndani ya maisha, lakini nafsi, hata maombi peke yake hauwezi. Kushughulikia neno la Mungu ni ngumu, kuwatembelea wale wanyonge na kuwatia nguvu imekuwa ngumu, lakini tunajiita Wakristo. Tuko wapi sasa? Haleluya, haleluya. Na pasipo Roho wa Mungu Yesu atakukana. Maana wanasema kusipokuwa na Roho wa Mungu wewe sio wa Kristo. Haleluya. Utaniambia roho ni kutoa unabii ama roho ni kuhubiri? Roho iko namna nyingi sana. Inaweza kuwa ya upatanishi, inaweza kuwa tu mwimbaji, inaweza kuwa mtu wa amani, lakini ni Roho wa Mungu anayefanya kazi ndani yako. Haleluya. Kwa sababu ndiye aliyetuachia kwa upatanishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasumbukia vitu vya ulimwengu, vitu ambavyo vinapita? Ndio maandiko yakatuambia tutafute hazina za mbinguni zisizoharibika. Haleluya. Lakini tunashughulikia yanayopita, maana hata ukiwa na vitu vingapi, ukichukua inji mzima yote iwe yako, utakufa, utaiacha. Haleluya. Kuzaa watoto warembo wazuri, wote yatapita, haitahesabika, lakini ni neno la Mungu peke yake litafanya utasimama katika hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Uonekane kama unastahili ama ustahili. Tumekuwa wenye nyuso ngumu siku hizi, Wakristo wanaenda kanisani, lakini tumeficha dhambi. Haleluya. Wengine hata wamekaa kwa uchawi, wengine wasiwa karibu yenu. Haleluya, haleluya. Tumekuwa wenye wivu, tumekuwa wenye kuvunja wengine mioyo, na mwingine ako tu kanisani anajua nikiongea kitu fulani huyu mama atasikia, atateleza aende nje. Wewe ni muuaji, kwa sababu kazi yako ni kuua nafsi. Haleluya, haleluya. Lakini tunajiita Wakristo, lakini Mungu naye ametuweka kwenye kipimo. Wakati tunapojaribiwa, turekebishe makosa yetu ili tuweze kurudia ufalme wa mbinguni, kwa sababu anatupatia muda tutubu. Watoto wetu wanahangaika, wengine wamepotelea katika kulewa, lakini hayo yote hatuyaoni. Sisi bado tunang'ang'ana na maisha, tunasahau ya kwamba kuna yule ambaye anatutetea, yule ambaye anatupigania, yule ambaye tunastahili kumkimbilia ili aweze kutuokoa katika haya maisha yote. Haleluya. Bwana
Soma kitabu cha Ayubu 19 kuanzia mstari wa 25. Kinasema ya kwamba lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili yangu nitamuona Mungu.
Haleluya. Haleluya. Ayubu akaona hayo yote, akaona ni mapito. Rafiki zake wakakuja wakaongea, wakasema maneno tofauti, lakini Ayubu hakuweza kufa moyo. Akawaambia ya kwamba lakini najua kwamba mteteaji wangu yu hai, naye atasimama juu ya nchi. Hata baada ya ngozi yangu kuharibika, nitamuona Mungu kwa nafsi yangu. Haleluya.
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 Aliona mambo ya dunia kuwa ni bure, akaona vitu vya dunia kuwa ni bure, lakini kitu kikuu ni nafsi yake mbele za Mungu. Nafsi yako umeiweka jinsi gani mbele za Mungu? Imejaa matope na matakataka, imejaa madoadoa ama nini? Haleluya. Tumekuwa watu wenye chuki kama Wakristo. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja ameongea hapa akisema ya kwamba makanisa mengine hata ukisema haleluya hawataki, kwa sababu wewe sio kanisa lao. Kanisa ni moja, maana Kristo ndio Bwana mwenye kanisa. Haleluya. Yule Mkristo ambaye anasimama kwa kujenga wengine, huyo sio Mkristo wala hajui dini yake. Haleluya. Sisi wote ni wana wa Mungu, na wana wa Mungu hutembelea pamoja na kufanya kazi ya Bwana kama jeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wana maneno mazuri, maneno matamu yanayofanya neno la Mungu liendelee kuinuliwa, yanayofanya kanisa liendelee kujengwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumepotelea kwa ajili ya mwili, kwa sababu kutubu ndani yetu kumekuwa kuchache. Ikandeliachea. Haleluya. Ukiamka asubuhi, najua utakunywa chai saa 7 lunch, utakula saa. Lakini neno la Mungu kulipanga kwako ni ngumu, lakini unahitaji Yesu akukomboe. Atakukomboa vipi na umekuwa mbali na yeye? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lazima tulipalilie. Kama yule mwenye amepanda shamba lazima alime, arudie kupalilia ndio vyakula vifanye vizuri. Pia neno la Mungu lazima tulirudie kila wakati kumtafuta, ili urafiki wetu tujenge katika Kristo tukiwa karibu naye. Haleluya. Wakati tunapotubu na kuomba, mwili unashuka, lakini miili mara nyingi inapanda kwa sababu kutubu kumekuwa kuchache ndani mwetu. Maombi yameshuka chini. Wengi wanaulizanga kanisa ya Msalaba kazi yao ni kugonga miguu. Karibu ni shina. Wameua watu. Dhambi ni dhambi. Haleluya. Sio lazima uwe mtu ndio utubu. Lakini Mkristo kamili lazima uvunjike ndani mwako, usikie kulia ndani mwako, urarue nafsi yako mbele za Mungu, umwambie Bwana, mimi ni kitu bure, sifai mbele zako. Najua kwamba majaribu yananifuata, lakini kuna njia na wewe ndiyo njia. Kuna wokovu, wewe ndiyo wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini enuni ni kanisa lenye sari lilashikira. Tumekosa kumtafuta Kristo. Kulilia Mungu imekuwa ni ngumu. Wewe unajua nitatoa sadaka, nitatoa fungu la kumi. Siku ya kuzikwa mkutano wangu utakuja utaimba, lakini mbinguni hatutakupitisha. Lazima uwe na tikiti. Haleluya. Tikiti ni Roho wa Mungu. Haleluya. Lazima uwe na kibali cha kuonyesha kwamba unastahili kuingia katika utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nalangwa ndilwaze. Nalangwa.
Nidangalitsa lya Yesu shilibaifu baishibala ilanga buyanzi bumwikulu.
Haleluya, ndalangwa ndilwaze.
Ndalangwa nzilwaze nidangalitsa lya Yesu ilanga ifumba ishibala ilanga buyanzi bumwikulu.
Haleluya. Shiwenyanga ifuma heshima na tena lakini wana kuma heshima. Wewe mwenyewe unang'ang'ania maisha, lakini umesahau kwamba kuna mtetezi na msaidizi. Badala ya kutubu na kuomba na kuachia Yesu, wewe mwenyewe unang'ang'ana na mizigo. Unafanana yule ambaye amesimamisha matatu ameingia ndani, lakini bado amekatalia mizigo yake. Haleluya. Haleluya. Kukosa ufahamu, lazima tuombe ufahamu. Haleluya. Biblia inatuambia hata wenyewe hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatuombea katika kuugua. Haleluya. Maana anatujua sisi wanadamu. Mawazo ya mwanadamu yamekuwa ya tamaa kila wakati, yamekuwa ya kujitakia kila wakati, lakini kutafuta matakatifu imekuwa ni ngumu. Tumekuwa watu wenye vijiji, Ukiona mtoto wa mwenzako akibarikiwa hautaki. Ukitenda mji wa mwenzako ukisimama hautaki. Mwenzako akiinuliwa hutaki. Lakini watoto wa mwenzako ukikaa katika ulevi ni furaha yako. Haleluya. Siku itafika utasimama katika hukumu. Maana kila mtu atasomewa matendo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanavunjika moyo wakati unapoona ndoa inakusumbua, kazi yako ni kuhangaika na kuhanya hanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako ni hekalu la Bwana, lakini unautembesha katika usherati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unaona hiyo ndio suluhisho, lakini suluhisho ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, maana alisema yote yameisha pale msalabani. Bwana apewe. Ayubu akavumilia katika yote, katika kuumia kwake na kuugua kwake, akajilaza kwenye mavumbi, lakini hakuweza kukufa moyo. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu mwisho mwisho, Ayubu aliweza kurejeshewa vitu vyake vyote na akabarikiwa mara zaidi, kwa sababu ya matumaini, kwa sababu ya imani, kwa sababu ya kungoja na kumtambua Yesu kwamba ni mteteaji wake. Akaambia, mteteaji yangu huyo hai, hatimaye atasimama katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ngozi yake ikiharibika atauona Mungu. Haleluya. Kwa hivyo nafsi yako iko hai. Ni jukumu lako kusimama. Najua umehangaika kwa ajili ya maisha, magonjwa yanakusumbua, wewe unalia kwa ajili ya matatizo ambayo unaona, unatukanwa katika mji ambao unaishi, lakini nakwambia kwamba Yesu yuko karibu nawe. Jukumu lako ni kusimama na kumuita Yesu, umwambie mteteaji wangu, najua kwamba yu karibu, njoo ukaniokoe na kunipanguza machozi, maana yote yataisha. Haleluya. Kwa hivyo kila mtu asimame mahali alipo, tuende mbele za Bwana. Kama ni magonjwa yanakusumbua, najua kwamba mteteaji yako yu hai. Kama ni shida ya maisha yanakusumbua.